Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
Inni a'udhu bijalali wajhika alkarim min kulli shaytanir rajim.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida ile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi cha kutazama afya ya macho yako, hasa wewe ambaye tayari umekwisha kumbwa na janga la kutokuona vizuri, lakini pia macho yako kuwa yana shida, yana miwasho, yanatoa uchafu mwingi, lakini pia macho ambayo tayari yameshaanza kupoteza nuru ya uoni mzuri. Sasa leo tutakwenda kutazama ni kwa namna gani jicho lako linaweza kuathirika katika lenzi yako ambayo inaweza kufanya uone karibu au uone mbali. Sasa tayari imeshaanza kupata changamoto, maana yake sasa umeanza kuwa na tatizo la kutokuona mbali au kutokuona karibu. Sasa je, namna gani unaweza ukajua nini sababu za kupelekea tatizo hilo? Lakini pia je, baada ya kujua sababu ya kupelekea tatizo hilo, nini unaweza kufanya? Lakini je, mkombozi wako ni nani ambaye anaweza kwenda kumaliza mashaka haya ya lenzi yako ya jicho iweze kuona vizuri tena kwa ufasaha uliokuwa bora kabisa? Haya yote tutayapata hapa kwetu na kipindi chetu cha kutazama afya ya macho yako yanayotufuatilia. Na Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani kazi kwenda kuungana hivi punde, kisha baada hapo utakwenda kujua ni kwa namna gani utaweza kwenda kulisalimisha jicho lako, kuwasalimisha macho yako dhidi ya maradhi ya katara ambayo yanaweza kushambulia lenzi ya jicho lako. Muda huu ni salamu Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema
alhamdulillahi Rabbil alamin.
Bil alamin.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuko na afya bora kabisa. Lengo kubwa kutaka kwenda kutazama ni kwa namna gani sasa unaweza kulinasua jicho lako kunako madhara yanayoweza kuishambulia lenzi ya jicho lako na kufanya kutokuona katika ufasaha mzuri au kutokuona vizuri au kuifanya mboni yako iweze kuona kile ambacho kilichopo mbele yako katika hali na ubora wake wa hali ya juu sana. Sasa je, swali la msingi ni vipi ambavyo lenzi yako inaweza kupata shida, lakini pia na nini kifanyike na yupi ambaye ni mkombozi anaweza kumaliza mashaka na tatizo ambalo limehuenda limeanza kuikumba au tayari limekwisha ikumba, limeshakumba lenzi ya macho yako. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kwa kweli tuna janga la macho na kiukweli kabisa ni janga ambalo linahusisha dunia kwa ujumla wake, na tunaona watu wengi sana wakitumia miwani at least kuongezea nguvu ya ile mboni yake au lenzi yake ili aweze at least aweze kuona kile kitu ambacho anachokiona bila tena kwa uzuri zaidi.
Yalla. Sah. Sahih. Sahih. Sahih.
Wakati mwingine hizi miwani, niliwahi kuvaa miwani kabla ya kutumia dawa Aramadi.
Sah.
Sasa mimi nilichokuwa mimi napata shida nacho ni kwamba nilikuwa na uwezo wa kuona karibu, lakini mbali inanichukua muda sana kubaini kilichopo mbali.
Sahih. Mbali.
Kwa mimi nilichokifanya nilipewa miwani na nikaambiwa nivae takriban miezi 6.
Sahih.
Mimi nilivaa mwezi mmoja tu.
Sah.
Baada ya kuja Ramadi nikaachana na miwani mpaka kesho kutwa sijavaa miwani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa janga hili lipo na kweli linaathiri watu wengi.
Tayib. Sahih.
Sasa ni kwa namna gani mtu anaweza kuanza kwanza kujua ni vipi lenzi yake inaanza kupata shida au lenzi imeshapata shida na nini kifanyike baada tu ya kubaini tayari lenzi yake imekwisha kuwa na shida?
Sahih. Sahih. Na shida. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa yule ambaye lenzi ya jicho lake tayari imeshapata shida, anachotakiwa kufanya ni nini?
Ya Allah.
Mkombozi huyu hapa.
Tayib.
Ya sala, huyo ndio mujarab kwa ajili ya kunusuru afya ya jicho lako biidhnillah.
Ya Allah. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo kuna kitu kinachoitwa almiyahu lbaida.
Ya Allah.
Tunapozungumza almiyahu lbaida, maana yake ni mgandamizo unaopatikana katika jicho na mara kadhaa unakwenda kuathiri katika sehemu ya adasa, kwa maana lenzi ya jicho, ambayo hii ikipata madhara, huyu mwanadamu ana hatari pia ya kupoteza jicho lake na ana hatari ya kupoteza uoni wake.
Jicho. Wake manake upofu unamkaribia.
Ndio maana ya sahihi kabisa, ndio maana tunasema adasatul aini taqau khalfa alqazhiyati aljuz'u almulawwanu min alaini. Tunasema hii lenzi ya jicho inapatikana mahala gani? Tunasema taqau khalfa alqazhiya, hii inapatikana chini kidogo ya qazhi. Tukizungumza qazhiya, maana yake tunazungumza mboni ya jicho. Sasa inapatikana pale nyuma yake, tunaita aljuzu almulawwanu min alaini, ndiyo sehemu pekee yenye rangi katika jicho la huyu mwanadamu.
Ala.
Hiyo ndio adasa. Bila shaka hiyo ndiyo lenzi maalum ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika jicho la mwanadamu. Wa hiya shafafia, nayo namna ilivyo ni shafafa, ni sehemu iliyo kavu kabisa. Yani hapo hakuna misuli au mishipa ya damu, haipo hapo, kwa sababu kama ungekuwa na mishipa ya damu ingebidi huyu mtu awe anaona maruerue.
Barua.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo haina mishipa ya damu bitabiatiha, kwa namna yake. Lakini namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia sehemu hiyo, tabidhu tarkiza au tarkiza dhawi au surati ala shabakiyati alain, ndo sehemu ambayo kanuni yake namna ilivyo huwa ina tabia ya kuvunja vunja na kupasua pasua mwangaza au ile picha ambayo iliyopiga moja kwa moja katika sehemu ya jicho la huyu mwanadamu. Hapo ndipo hufanya kazi hiyo, kwa maana kimaarifa tunaita ansijatun hassasatun taqau khalfa alaini, maana yake ni tishu maalum ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, zinapatikana nyuma ya jicho la huyu mwanadamu.
Jicho.
Ambapo hapo sasa kuna kajisehemu kanaitwa almaqula, ambapo kana utajiri wa mishipa midogo midogo mingi sana inayokadiriwa katika kila jicho kufikia 500,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mishipa.
Sasa iwapo kama ule mwangaza utakuja pap katika jicho lako, alafu tayari ukachukuliwa kama mwangaza mkali, ukachukuliwa na qazhia, alafu ukapelekwa hapa katika adasa, inachofanya ni kuvunjavunja ule mwangaza ili usilete madhara katika jicho lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimma yatihu lana ru'yata al-ashyai alqaribati au albaida, jambo ambalo linapelekea sana kwetu sisi tuweze kuona vitu vilivyo mbali na hata vitu vilivyo karibu, kwa sababu ile adasa inafanya ina zoom, ima isogeze sahihi kabisa, ima isogeze kilichoonekana kiwe karibu, kionekane kwa ukaribu zaidi, ima ipeleke mbali kilichoonekana kionekane kwa kuwa mbali zaidi.
Karibu. Inafunga na kufungua. Kale. Tayib.
Huu ndio uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa hili jicho huwa linapata madhara. Kwa hiyo likipata madhara, ndipo tunakwambia lazima ujitahidi sana kufanya jitihadi za maksudi kabisa kuhakikisha unalinusuru jicho lako.
Jicho lako.
Alainu jawharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali.
Ghaliyatun thamani.
Yani jicho ni maadini ghali, huwezi kulinunua kwa fedha. Kwa hiyo lilinde kabisa jicho lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa ndipo mahala ambapo panapotoa fursa mtu aone mbali au aone karibu, tena biwuduhin, kwa uwazi wa hali ya juu.
Karibu.
Yani unaona mbali na unaona karibu.
Karibu.
Tena fil aini aladia, hili ni katika jicho la kawaida. Kwa nini tunasema yamurru dhau min khilali aladasati shafafa, huwa ule mwangaza unapita kupitia katika sehemu hii ya lenzi ya jicho, tena sehemu iliyo kavu kabisa, ila shabakiati laini haithu yughayiru dhau ila isharatin asabia, kiasi ambapo ule mwangaza unabadilishwa kwenda kuwa sasa ni picha au ni ishara, mifumo ya kiumeme ya asabia, liyursila ila dimaghi albasar, ili itumwe katika sehemu ya ubongo, hasa katika sehemu inaitwa markazul basari, sehemu ambayo itakayomfanya huyu mwanadamu awe kaona kilichoonekana, na ndiyo sehemu inayotafsiri kilichoonekana ni kitu gani, ni kiumbe hatari uchukue tahadhari, au ni kiumbe salama na we uzidi kurelax biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Haya mambo yanafanyika katika jicho langu, yanafanyika katika jicho lako, na lau litapata madhara jicho lako, basi mkombozi ni Arramad, ambaye ndio mujarab zaidi kwa ajili ya kunusuru jicho lako liwe salama na uendelee kulitumia kwa kuonea vitu katika utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa huwa panapatikana kitu kinachoitwa al-atama. Al-atama ni yule mtoto wa jicho, ambapo panakuwa na hatari zaidi ya huyu mtu kupata presha na hatimaye kukosa au kupoteza kabisa uwezekano wa kuona katika hali za aina kadha, kwa sababu hii tayari kishapata madhara, inaathiri kule katika lenzi. Lenzi nayo ikishapata madhara, yatakawanu lmau ladib tabdau lasada fi faqdi shafafiyatiha, jambo ambalo litapelekea sasa ile adasa, kwa maana lenzi itapoteza ule ukavu wake, itakuwa inakuwa nyevu nyevu.
Nyevunyevu.
Kwa hiyo ikiwa katika hali ya namna hiyo tadrijian, tena inakuwa taratibu taratibu, ila an tasbaha mu'tamma, mpaka inakuja kama vile mfumo wa mtoto wa jicho.
Mtoto.
Ndio nasema mtu fulani ana mtoto wa jicho, mimma yamnau mururu dhawi min khilaliha, jambo ambalo linalozuia kupita kwa ule mwangaza katika sehemu ya adasa.
Mtoto wa jicho.
Ndio mtu anakuwa haoni vizuri, kwa sababu ule mwangaza haupiti sa kwenda katika sehemu za laiful asabi, ili lenzi na ifanye kazi zake, ili kadhalika ipeleke katika markazul basari iweze kuchambuliwa kilichoonekana ni kitu gani.
Uendi vizuri katika lenzi.
Sasa hii tayari ina unyevunyevu, kwa hiyo haiwezi kuonyesha vizuri.
Na taarifa hazipiti.
Na hata mfano, hata ukichukua kamera yetu hii mathalan, ukachukua maji ukaweka katika lenzi ile, alafu ukafunga pale katika kamera, huwezi kuona vizuri.
Hauoni chochote.
Aiwa, utaona mauzauza tu.
Wenge wenge tu, chenga chenga.
Aiwa, basi ndio hivyo hivyo hata jicho la mwanadamu linapatwa na almiyahu albaidha, kwa maana hatari ya madhara katika sehemu ya lenzi ya jicho ya huyu mwanadamu.
Lenzi.
Wa min thamma tasbahu ruyatu ghaira wadiha, Na kuanzia hapo sasa mtu ataanza kuona vipande vipande, haoni vizuri. Ndio anaweza kuona giza, akaona kama mawingu mawingu hivi, akaona maruerue hivi. Ni kwa sababu adasa ile tayari inakuwa sio shafafa tena, ina asili ya maji maji, jambo ambalo inapelekea sasa huyu mtu anaanza kuona vitu vya ajabu ajabu.
Sio kavu.
Mathal suubatu fil qiraati wa ghairiha, mfano vile vile mtu ataanza kuona ugumu sana wa kusoma na mfano haya ndio mtu unaona kusoma kwake, iwe ni katika simu, iwe katika kitabu, iwe katika kile ambacho anataka kusoma, anaanza kupata tabu sana namna ya kuona kile ambacho anachokitazama.
Chungulia.
Hii ni almiyahu zarqa, maana yake lenzi tayari inapoteza shafafa yake, yani ule ukavu inaanza kuwa sani lenzi yenye unyevunyevu.
Ukavu wake. Nyevunyevu.
Kwa hiyo ule mwangaza haupenyi vizuri kupita pale katika ile lenzi kwenda katika laiful asabi, haupenyi vizuri. Kwa hali hiyo sasa huyu mtu atajikuta anaingia katika mashakili haya. Na hizi aina za haya maji maji yanayokwenda kuataki au kushambulia katika adasa zina aina kadhaa, ambazo aina ya kwanza ni almaul abyadun almutakawwanatun almutakawwanu fi nuwati aladasa. Kwa maana kuna maji ambayo kadhalika yanakuwa ni meupe, lakini yaliyojitengeneza katika nuwati aladasa. Tukizungumza nuwati aladasa, maana tunazungumzia katika kile kiini cha lenzi yenyewe, yanakuwa yamekaa katika maeneo hayo.
Kalenzi yenyewe.
Lakini huwa alaktharu shuyuan, hapa ndio huenea sana hali hiyo, haithu yartabitu bilumri wannajimu alawwal an isfirari aladasa, jambo ambalo bila shaka mara nyingi sana sababu zake huambatana na umri. Lakini mara nyingi sana utaona dalili zake za mwanzo ni kile kiini cha jicho lako kinaanza kuwa na rangi ya manjano, utaanza kuiona hiyo hali, aiwa, inabadilika inakwenda kuwa rangi ya manjano, ndio utaanza kuona katika hali, yani jicho ukilitazama naona linakuwa manjano sana.
Kaza kubadilika kutoka kwenye weusi na njano. Njano.
Sasa hii ni miongoni mwa yale almaul abyad, kwa maana maji meupe ambayo yamejitengeneza katika nua ambayo yanapatikana katika adasa, katika kiini kile cha lenzi yenyewe.
Lensi yenyewe.
Yakiwa hapo sasa ndio unaona mtu macho yake yanabadilika, anaanza kuwa manjano katika hali za namna hiyo. Maa mururi alwaqti, lakini muda jinsi unavyozidi kwenda, kad yuaddi fi albidayati ila tahassun muaqqatin fi ru'yati alashya'i alqariba, hali ambayo itapelekea huyu mtu sasa atakuwa na uwezo wa kuona karibu tu, mbali anakuwa hawezi kuona tena, anaona karibu katika hali za namna hiyo.
Karibu.
Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka utajiona hili tunalozungumza wewe kwako lipo, basi mkombozi ni wewe kupata arramad kwa dozi yake kamili na itumike kwa utaratibu wake biidhnillah. Mola atakujalia kheri kutokana na atayanusuru macho yako kutokana na athari na mashakili kama haya. Lakini kadhalika almau labyadu almutakawanu fi tabaqati alkharijiyati liladasa, lakini kadhalika kuna haya maji meupe ambayo yanakuwa yamejitengeneza, lakini haya yanakuwa nje ya ile lenzi yenyewe. Maana tumeona haya yapo katika nua, kwa maana katika kiini cha lenzi yenyewe, na hapa tunaona yapo nje ya lenzi yenyewe.
Kiini cha lenzi yenyewe. Lenzi.
Wa hiya tabaqatu almuhitatun binnuwati aladasa, nayo ni ile tabaka iliyozunguka yani ile nua yenyewe, kwa maana imezunguka kiini chenyewe kile cha lenzi yenyewe.
Cha lenzi.
Haithu tabdau atama, jambo ambalo itaanza kuanzisha kitu kinachoitwa atamatun adasa, kwa maana mtoto wa jicho, hasa na akileta madhara na kuathiri katika sehemu ya lenzi ya jicho, ala shaklin buqati baida, ikijitengeneza katika umbile la kijitone au kijidoa cha rangi nyeupe katika jicho la huyu mwanadamu, ndo anaiona hivyo.
Jicho.
Watataqaddamu bibutin hatta tatadakhala maa dawi lmari min khilali ladasa, na hiki kidoa kitaenda kinakuwa siku baada ya siku mpaka kitaanza kuingiliana na zile tabaka zinazopenyeza mwangaza ili uwepelekwe katika sehemu ya markazul basar, ili mtu aweze kuwa ameona hicho kilichoonekana. Kwa hiyo jinsi linavyozidi kuwa kubwa ile tunaita mtoto wa jicho, basi ndipo mwangaza unazidi kuwa hafifu katika hali za namna hii.
Kuongeza fifu, kuto kuona.
Naam. Waqad taj'alu ru'yatu dhabbabia, jambo ambalo litapelekea sasa huyu mtu atakuwa anaona giza, kila akitazama anaona giza, anaona yani picha haiji vile ambavyo inavyotakiwa yeye kuona.
Hii ni hatari sana.
Kwa kuna wakati pia baada ya kuwa ile misuli imekushaanza kushambuliwa, sasa mwangaza hauoni unavyotakiwa, na lazimika sasa aanze kuwa nusu nusu, manake ule mwangaza unakuja sehemu fulani unaonekana, sehemu nyingine hauonekani, manake unaanza kuona vipande nusu, vipande vipande.
Naam, sah, sahih, hivyo sah, vipande kabisa. Tayib, lakini kadhalika almau alabyad almukawanu tahta almihfadhati alkhalfiyati liladasa, lakini kuna wakati ya maji meupe yanawezekana yakawa yamejikusanya nyuma ya lenzi yenyewe, nyuma ya lenzi yenyewe.
Ya lenzi yenyewe.
Hadha nau min alatama yumkinu an yusabbiba mashakila maa alqiraati au alhasasiyati min aldawi au ruyati halati haula aldawi, wa yumkinu an yatatawara bishaklin asrai min alanwai alukhra wa tadhhar araduhu khilala ashhurin. Lakini huyu ambaye amepatwa na tatizo la lenzi, maji haya yamekuja katika sehemu ya nyuma ya lenzi, hapa hutengenezwa mtoto wa jicho.
Jicho.
Yumkin an yusabiba mashakila maa alqiraa, huyu sasa inaweza kumtengenezea matatizo hata kusoma kwenyewe kukashindikana, au alhasasiyati min adhawi, au kuona kile kinachotakiwa kuona kikashindikana, au ruyati halat, au akawa anaona mauzauza maruerue haula dhawi, wakati wa mwangaza.
Shida. Kishindikana.
Wa yumkinu an yatatawara bishaklin asra min alanwai lukhra, lakini kadhalika ili tukio linawezekana kwake likawa linakuja kwa haraka sana, tofauti na haya matukio mengine ambayo huja taratibu taratibu, ili huwa linadhihiri katika iddati ashhuri, miezi kadhaa tu tayari mtu ndio pale mtu atakwambia ni mwezi jana tu nilikuwa naona vizuri kabisa, lakini mwezi huu ghafla tu macho yamezima.
Taratibu taratibu kwa haraka. Kwa sababu ya maji.
Ni kwa sababu ya almau albaida ambayo haya yanakuwa khalfa aladasa, yani nyuma ya adasa yenyewe, ya ile lenzi yenyewe.
Nyuma ya lens
Hapa ndio penye hatari zaidi.
zaidi
Kwa hiyo wewe ambaye bila shaka unaweza kuona mashakili kama haya, tunakushauri sana, fanya haraka sana biidhnillah, ili uweze kupata Arramad ambayo ni mujarab zaidi kwa ajili ya kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ramad.
Ikhwani, ndugu zangu, nitakwenda haraka haraka katika kutazama viashiria, lakini kadhalika twende kwa uchache tukatazame al-aghrad, kwa maana viashiria vya mtu ambaye jicho lake kwa maana iadasa lenzi inapata madhara.
Viashiria.
Tunasema takhtalifu al-a'rad min shakhsin ila akhara, kuna tofautiana sana viashiria baina ya mtu huyu na mtu mwingine, yani viashiria haviji vinafanana.
Na mtu yule havifanani,
Inawezekana nyote mna tatizo moja, lakini viashiria vinakuwa tofauti.
tofauti.
Ndio tatizo la macho jinsi lilivyo.
Ala.
Unajua macho yalivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, ni sawa na maumivu ya kichwa.
Yalla.
Unajua maumivu ya kichwa, kuna wakati unaweza ukaumwa kichwa, lakini asili na sababu ya kichwa ni tumbo. Sasa lazima uwe fundi sana wa kujua viashiria hivi vinaanzia wapi, ndio unaweza kutibu.
Ndio kujinasu
Na macho yako hivyo hivyo, kuna wakati anaweza kukuletea ishara usijue kama vyanzo vya ili hizi ishara zinatoka katika macho. Ndio tunasema viashiria mara kadhaa huwa vinatofautiana baina ya mtu na mtu mwingine.
mwingine.
Cha kwanza, dhumfu albasar, utaona macho yanadhoofu, uoni unaanza kuwa dhaifu. Tena bishaklin tadriji, taratibu taratibu, biduni alamin, tena unaanza kupoteza kuona bila ya maumivu. Unaweza kuona hali ya namna hiyo, yaani kuona kunapotea, lakini macho hayaumi. Hiyo hali ukaiona inakwenda katika mazingira haya. Chukua hatua za haraka ujipatie Arramad. Dozi kamili ya Arramad ndiyo mlinzi na daktari bora atakayerejesha afya ya macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha pili, dababiyatu wa adamu wuduhi fi ruya, ni mtu kuona giza, lakini kadhalika na kukosekana kuona kwa ufasaha, kuona vizuri, unaona tofauti tofauti. Ukiambiwa huyu ni nani, yani pale ulipo ukitazama unaona kuna mtu kweli, lakini ukiambiwa mpambanue huyu mtu ni nani, huwezi kumjua. Huwezi kumjua, lakini unajua sasa hapa yupo mtu.
Kumjua
Kitazama unaona frame ya mtu, lakini mtu mwenyewe humuoni.
humjui.
Kavaa nguo gani huwezi kusema. Aiwa, kwa hiyo hii inaitwa dhababiyatu wa adamu wuduhi arruya, Ni mtu kuona giza, lakini na kukosekana kuona kwa ufasaha wa hali ya juu. Hivi ni viashiria vya uwepo wa almiyahu albaida, kwa maana asili ya maji meupe yana athari au yanayokwenda kuathiri katika sehemu ya adasa, kwa maana katika sehemu ya lenzi ya jicho la huyu mwanadamu.
Lens.
Lakini kadhalika kiashiria cha tatu, hasasiyatu min ad-dawi as-sati' khasatan inda alqiyadati laila. Lakini kadhalika ni kupoteza nuru ya kuona, yani mwangaza unazimika ghafla, lakini hasa katika nyakati za usiku. Ndio utaona kuna mtu ukishafika usiku tu haoni kabisa, ni wa kushika kwa mkono kabisa hivi, anapapasia papasia, ila ikija kuchomoza mchana asubuhi kidogo anaona, na ana uwezo wa kwenda mahala mwenyewe, ila likianza kuingia giza tu lazima ashike mkono, yani anatembea kwa kupapasia papasia sana.
Anaona. Tatizo.
Hizi ni ishara zinazoashiria kwamba huyu mwanadamu ana miyahul baida katika adasati alaini, kwa maana katika sehemu ya lenzi ya jicho.
Al-ain.
Wewe ambaye utakaiona ishara hiyo, mkombozi ni huyu hapa Arramad, ambayo ni dawa mujarab, itumie kwa dozi yake kamili ambayo ni chupa 12 hizi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria ru'yatu halati haula al-adwai, ni kuona maruerue wakati wa mwangaza mkali. Yani mwangaza unakuwa unaona maruerue katika ule mwangaza.
Maruerue.
Hizi ni ishara ya kwamba una vitu vinavyoitwa almiyahu albayda. Lakini kadhalika kiashiria kingine, suubatu fi nadhiri athnaa al-laili, kuwa na ugumu sana wa kuona hasa katika nyakati za usiku. Kukiwa na mwangaza hafifu tuwe umepoteza kabisa, huoni kabisa.
Kupoteza mwelekeo.
Sasa hii ni hatari sana. Lakini taghyiru mutakarrir linadharat, ukiona lakini kadhalika kuwa na tabia ile ya kubadilika badilisha sana an-nadharat, miwani. Anatumia mwezi huu inamkataa, inamwambia a, anabadilisha nyingine inamkataa, inamwambia hapana. Basi ili mradi atakuwa katika hali za namna hiyo, au iladasati lasiqa. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo, taghyiru launi adasati alaini, vile vile kubadilika rangi ya jicho lenyewe tadrijia ila launi alabyad au albanni, kwenda katika rangi nyeupe au rangi ya kijivu sana. Inaweza ikabadilika ikawa hivyo. Wadhalika fi lhalati almutaqaddima, na hiyo ni katika hali mbaya zaidi inapoanza kujitokeza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni vema kumwambia ndugu yetu ambaye anatufuatilia hivi sasa ajitafakari vizuri.
Vizuri.
Ikiwa kama una athari ya jicho, jicho ni madini ghali, usilifanyie mchezo kabisa jicho lako. Haraka sana tafuta namna ya kulinasua jicho, usisubiri kesho wala baadaye. Unapoyajua maradhi leo, anza kuyatibia leo. Wadawi daa qabla an yaqula fiha tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla haijafikia wakati akasema daktari wa maradhi hayo ya kwamba kwa hapa yalipofikia aya fastatara, ya tayari yamefikia katika hatua ambayo hakuna namna ya kufanya. Yatibie haraka, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim.
Naam, bila shaka ndugu yangu unafuatilia katika kipindi chetu hichi cha kutazama afya ya macho, bila shaka unaweza kuona kwamba daktari bingwa wa macho yako ni huyu Arramad, ndio ambaye anaweza kwenda kumaliza tatizo, haswa kwa wewe ambaye tayari una maradhi yanayotokana na kupatikana kwa madhara katika lenzi ya jicho lako. Maana yake basi, katika kupatikana madhara katika lenzi ya jicho lako ndipo pale huzalishwa mtoto wa jicho na tayari kuanza kuharibu ile mboni au kuharibu ile lenzi, na hatimaye mtu huyu kukaribia kuwa kipofu. Lau kama utaona maradhi haya wewe unayo, basi daktari bingwa ambaye anaweza kumaliza tatizo lako kwa haraka zaidi ni huyu hapa anaitwa Arramad, ambaye anapatikana hapa pa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea Jeshini. Lakini pia kuna watu ambao wanapata maradhi ya macho lakini hawajui vile vyanzo vya wewe kuwa anaumwa maradhi ya macho. Kuna mtu mwingine anapata maradhi ya macho lakini wala yeye haumwi na kichwa. Haumwi na kichwa wala haumwi na macho. Yani analala, anaamka, anashangaa tu haoni vizuri. Lakini kumbe matatizo yote yanasababishwa na tayari kwa tayari mboni yako, maana lenzi yako imepata shida, na hatimaye unaweza kufuata upofu ikiwa kama utazembea zembea, kwa sababu haya maji yenye asili ya rangi nyeupe ni hatari sana, kwa sababu ni yana asidi kali, yanaweza pia kushambulia lenzi yako na kupoteza uoni wako. Lakini pia miongoni pia mwa dalili zake ni macho kubadilika rangi, kuwa macho meupe sana au macho ya kijivu, unaweza kupelekea ukawa kipofu kabisa, ukawa unashikwa Mambo akawa ni magumu. Lakini pia miongoni mwa dalili zingine kama ulivyomsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali kaeleza vizuri kabisa, ni mtu inapofika jioni ile, inapofika jioni basi yeye anapoteza uono, ule uwezo wa kuona anakuwa hana, kwa hivyo inabidi atembee kwa kubahatisha bahatisha sana. Sasa mkombozi ambaye daktari bingwa kabisa wa masuala ya kurejesha afya yako ya macho ni huyu Ar-Ramadi, ndio ambaye anaweza kunusuru na kukwamua ya dhiki ya jicho lako ili kuweza kuona katika hali na ufasaha uliokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu tunapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na yote kwa yote unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo. Unaweza kutupigia simu kwa WhatsApp, piga simu ya kawaida, ukatuma message kwa WhatsApp, ukatuma message ya kawaida, tuma voice, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo uliokuwa bora wa vipi unaweza ukapata matibabu yaliyokuwa bora na matibabu madhubuti na matibabu ambayo yanaweza kumaliza kabisa tatizo la maradhi ya macho ambayo huenda yamekutesa kwa miaka mingi sana, lakini mkombozi wako ni huyu Ar-Ramadi, ndiyo mkombozi pekee anaweza kumaliza tatizo na mashaka ambayo uko nayo. Yote kwa yote, pia ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, baba kuelekea jeshini, tunashughulika masuala mengi sana, ikiwemo pia baba ambaye nyumbani unalegalega, maana yake unafanya ile tendo kwa kubabaisha babaisha, unafanya ile tendo kwa kusuasua, basi yupo pia mkombozi ambaye anaitwa Mkono wa Idi, ambao ukimpata huyo basi utahakikisha kuwa uimara pale nyumbani unakuwa ni madhubuti sana, lakini pia kuwa mlingoti chuma, kamba chuma, bendera chuma ni kwa 100%. Vipi unaweza kukosa? Ni Mkono wa Idi ndio mpango mzima. Bila kusahau ndugu zangu ambao kina baba tunaoshughulika na maradhi ambayo tutesa sana, maradhi ya tezi dume au kansa ya tezi, pia prostate. Hii hapa dawa hii ndio dawa madhubuti sana ambayo inaweza kumaliza dhiki yote ya masala ya maradhi ya tezi dume, lakini pia na kansa ya tezi. Zote hizi zinapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Bila kusahau yako mambo mengi ambayo unapata huduma za hapa. Una maradhi ya kishetani, una maradhi ya uchawi, pia una kesi za mitihani ya ndoa yako inatikisika, una kesi mfano wa hayo yote hayo, usuluhisho lake linaweza kupatikana kwa ufasaha wa hali ya juu hapa ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasi kupitia namba hizo hapo, tupigie simu, tuma voice, tuma message, usikilize, ushauriwe, upe mwongozo wa nini unaweza kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
Da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.